Wa min duaihi sallallahu alayhi wasallama, na miongoni mwa dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimuomba Allah kwa kupitia maneno haya kwa kusema: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wa as'aluka ladhata al-aishi ba'da al-mauti, na kuomba wewe ladha na maisha mazuri na furaha baada ya kufa kwangu kwenye maisha ambayo ninakwenda kuyaelekea. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akikaa na muomba Allah jalla fi ula ampe ladha ya maisha baada ya kufa, ampe utamu wa maisha baada ya kufa. Wa ladhata nadhari ila wajhika, vile vile anaendelea akimuomba Allah jalla fi ula ampe ladha na uzuri wa kuutazama uso wake yaumal qiyama. Kila mmoja yaumal qiyamati atakwenda kukutana na Allah jalla fi ula, sio Muislamu, sio asiyekuwa Muislamu, sio mpagani, wale wote ambao wako kwenye mgongo wa ardhi watakwenda kumuona Allah jalla fi ula. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah ampe ladha, ampe utamu wa kwenda kuuangalia uso wa Allah jalla fi ula siku ya Kiyama. Wa shauqan ila liqaka au ila liqaika, na unipe hamu ya kukutana na wewe Allah jalla fi ula. Yoyote ambaye atakuwa na hamu na ghamu ya kukutana na Allah jalla fi ula, basi afahamu huyu mtu ya kwamba ana amali ambazo anahisi akikutana na Allah atakwenda kupata sehemu iliyokuwa nzuri. Rawahu An-Nasai, maneno haya kayapokea An-Nasai kwa nambari 1305. Sheikh Albani kayasahihisha fi takhriji kitabi Sunna, utayapata kwa nambari 424.